Hii Beam Life kama ambavyo tulikuwa tunaelezea hapa, baki na kwamba inatengeneza kinga na faida kwa maana ya kwenye uwekezaji interest, lakini tumesema hapo yenyewe inatoa interest ya 7% compounding. Yaani maana yake ni kwamba ile interest ambayo unaipata ndani ya mwaka mmoja na inajumuishwa kwenye michango yako katika mwaka mwingine, tena inapigiwa tena interest. Kwa hiyo utaona kwamba ni product ya bima ambayo ina faida kubwa sana kwa mnunua bima, kwa maana yake kwamba insured. Bima ya maisha ni bima ambayo huwa ina vitu vitatu vikubwa. Kwanza huwa inatengeneza, inakuwa na kitu kinaitwa saving kama kutunza akiba, lakini kingine inakuwa na faida kwa maana ya kwamba inakuwa na faida kwenye uwekezaji. Kwa hiyo kama hii ya kwetu Beam Life inakuwa na portion ya uwekezaji ambao kama ukiweka ile pesa yako ambayo ni saving, basi unauhakikishiwa vile vile kupata uwekezaji kutokana na ile hela ambayo umewekeza.
Yeah, Beam Life ni reflection ya maisha ya Mtanzania, tofauti na bima nyingine ambazo zipo. Bima hii inaangalia maisha ya Mtanzania. Mtanzania anapenda kuweka kidogo, kuweka akiba. Ndio maana tunaona kuna vikoba, kuna hisa katika jamii zetu, wakina dada, wakina mama, wakina baba wana hivyo vikundi vya kuweka kidogo kidogo kutokana na hali ya maisha inavyokwenda. Lakini sisi kwa kutumia Beam Life tumeongeza tija kwenye hizo akiba zao, ambapo sasa badala ya kuweka tu na mwisho wa mwaka wanagawana, sisi tunasema kwamba unaweka na mwisho wa mwaka unapata faida inayotokana na uwekezaji wako ambayo inafika mpaka 7%. Lakini kwa upande mwingine tunaona katika jamii zetu kwamba Watanzania wanapenda kushirikiana wanapokuwa na changamoto. Mfano ukipata na msiba, watu wanashirikiana, kuna michango aina mbalimbali. Kwa hiyo kwa kupitia shirika la bima tunaunganisha wateja wetu Watanzania wote wanaweza kupata rambirambi kwa kuweka mmoja mmoja kidogo kidogo. Yule mmoja anayepata changamoto anaweza kupata fidia ambayo inaweza ikamsaidia wakati wa mazishi, aidha kwake yeye mwenyewe, mwenza au watoto wake.